Kuna kitu ambao unajiuliza sana hapa kuhusiana na wanasiasa. Unajua wanasiasa ni watu ambao wanapaswa kuwa mstari wa mbele kutuongoza na kujua namna gani ambavyo misingi ya katiba, sheria na kanuni zinafanya kazi vipi na kwa namna gani tunapaswa kuheshimu hizo. Sasa kuna hizi slogan za vyama vya siasa, kuna namna ambavyo zinanitengenezea maswali. ACT Wazalendo wana slogan ya kusema linda kura.
Piga kura, linda kura.
Piga kura, linda kura. Kwa maana siku ya uchaguzi baada alafu tulinde kura pale ili kama kutakuwa kuna njama yote ya wizi tuweze kufanya kitu gani?
Kwamba uende ukapige kura lakini uilinde.
Kupambana nayo. Sasa tukirudi katika kanuni za tume ya uchaguzi kuhusiana na masuala ya uchaguzi, wanasema baada ya kupiga kura unatakiwa ukae eneo la mita 200 kutoka kituoni.
Unalindaje sasa?
Sasa hapo unalindaje hiyo kura?
Kwa sababu hiyo mita 200 si viwanja viwili vya mpira.
Viwanja viwili vya mpira.
Sasa huko huko unalindaje kura?
Vituo nyingi pia waga ni shule, mashuleni huko ndio inakuwaga vituo za kupigia kura. Ukiangalia pale kutoka eneo la kituo mpaka tu nje ya shule ndio unakuta kuna kama mita 100 hapa ambapo ni nje ya fence ya shule unakuta mita 100. Alafu piga tena umbali ule ule mwingine ili kukamilisha mita 200.
Kwa hiyo unakaa huko.
Sasa hizo kura
Unavuka na barabara.
hizo kura mnazilindaje kwa umbali wa mita 200?
Ni ngumu sana.
Kwa sababu hata kwa kupaza sauti labda msiibe kura zetu bado hazifiki.
Bado unaweza usisikike. Mbali viwanja viwili.
Hata kwa hapa sisi kwetu mita 200 kama kutoka hapa mpaka roundabout ya Kawe Maringo.
Maringo pale.
Sasa piga kelele wewe hapa mpaka ifike kule.
Hausikiki.
Na kutoka kituoni mpaka huko manake unafikia mpaka makazi za watu. Sasa hii linda kura wenzetu hapa wana ACT Wazalendo hapa walikuwa wanamaanisha nini?
Hii ACT Wazalendo bwana. Mimi nadhani ni kauli tu za kuamsha amsha waonekane wako active, lakini kiuhalisia haiapply kwenye maisha ya uhalisia, kwa sababu kama unavyosema viwanja viwili vya mpira, unawezaje kuilinda kura yako? Wewe umeshaweka, umeshamaliza pale, na pale kuna askari wako pale. Wewe unakishamaliza kupiga, hutaki kuwepo eneo lile.
Utaki kuwepo eneo ile
Unailinda vipi? Kwa hiyo nadhani ni propaganda tu za kisiasa tu, lakini kiuhalisia huwezi ukalinda kura ambapo unatakiwa ukae mita 200 kutoka eneo la kupiga kura.
za kisiasa. Mita 200 ya.
Ni uongo wa wazi.
Ni ngumu.
Yaani ni uongo. Haiwezekani. Huwezi kulinda kura.
Labda wenzetu watufafanulie. Labda watalinda kura kwa kuvunja kanuni za uchaguzi.
Wanalindaje kura? Yaani wasikae mbali.
Pasipo kukaa mita 200 wakaenda.
Yaani wakaidi lile agizo, wakae pale pale.
Pale pale wanasogea pale.
Wasiondoke. Kwamba hapana, si hatutoki. Labda iwe hivyo. Kitu ambacho kinaweza kikazua vurugu pale.
Kitazua kwa sababu pia ni kinyume na utaratibu.
The Bantu, The Bantu.